Lakini waliongozwa na Roho. Ndio maana neno la Mungu haliwezi likaisha. Hata yule aliyeandika kitabu fulani akiambiwa kihubiri mpaka kimalize, hawezi akakimaliza. Luka, hebu tafutie Yeremia 6:14. Yeremia 6:14.
Tasoma kitabu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Bwana abariki andiko.
Amen. Hapo nisomee Matendo ya Mitume 7:55, ama nisomee tu Matendo ya Mitume 7 mstari wa 56 peke yake. Hapo ndio ujumbe wetu utatoka siku ya leo.
56, Biblia inasema hivi, akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Bwana alibariki andiko.
Amen. Main interest yangu iko kwa mtumishi wa Mungu Stefano, kinamhusisha Yeremia na kinalingana kabisa na Stefano, ndio posa pia tumesoma Yeremia. I think your microphone iko on. Nifundishe nini? Kwanza kabla sijaendelea, nataka mshukuru Mungu kwa neema hii. Si rahisi ukipewa nafasi kama hii, si rahisi. Ukiangalia hiyo protocol mahali ambayo imeanzia mpaka ikafikia hapangekosekana mtu wa kuhubiri siku ya leo, lakini ni neema tu. Naweza nikasema kama there's a time Reinhard Bonnke, nibahatika kuhudhuria mojawapo ya crusades zake Reinhard Bonnke kina Morris Cerullo. Kuna wakati Reinhard Bonnke, kuna baada ya kueleza kitu fulani katika Biblia, imagine alikuwa anakieleza kwa mtu tunamuita atheist, yani mtu ambaye haamini kuna Mungu na haamini kwamba kuna miungu. Yeye anaishi for himself and by himself. Hakuna mhubiri ambaye angeliweza kumshawishi. Alimuuliza Bonnke, unasema kwamba damu ya Yesu ina nguvu. Hiyo nguvu iliyopo kwa damu ya Yesu ni gani hiyo? Mtu aliyekufa damu yake inawezaje kuwa na nguvu? Hela hamkupotoka nyinyi? Reinhard mtumishi Bonnke akamwelezea, unajua damu ya Yesu unaweza ukalinganisha na sabuni. Kichukua kipande cha sabuni ukiweke kando yako, lakini hiyo sabuni utakapoichukua na kuoga nayo na kujisafisha nayo, basi kipande hicho cha sabuni kitakusaidia. Akamwelezea mambo mengi pale. Huyo atheist akamwambia, tangu nisikie Injili sijawahi sikia Injili kama hii hapa. Hakuna hata mtumishi mmoja amewahi nishawishi kama jinsi ulivyonishawishi siku ya leo. Lakini haya maneno ya Bonnke nilipokuwa naandaa ujumbe, hata yakanifanya nikaconclude kwamba ndio ujumbe wa siku ya leo. Bonnke akamjibu yule atheist akamwambia, baada ya kusifiwa na yule jamaa, Bonnke naye hakujisifu. Alikuwa na nafasi nzuri ya kujisifu ya kwamba mimi ndio kusema, mimi ndio ninaweza bwana. Hii injili hapa ndio kwao. Wale wengine wanaiga tu. Lakini la hasha, Bonnke akamjibu akamwambia, licha ya kunisifu namna hiyo, Of Jesus. Ya kwamba mimi ni kipande tu cha ushahidi, yaani kipande tu. Ndio maana mimi sikalani nasema hii ni neema tu, kwa sababu kama ile orodha ingefuatiwa pengine kipande, hata singestahili kupewa hii nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika hizi chache zisizozidi nusu saa, nataka kujifundisha kitu kuhusu heaven recognition. Mbingu inapokutambua, unaweza kuwa unafanya mambo mengi ili ukatambulike na jamii. Unaweza kuwa unafanya mambo mengi ili ukajulikane kimataifa. Unaweza kuwa unafanya mambo mengi ili ukatambulike na marais na wafalme wa nchi hii. Lakini siku ya leo mimi na wewe nataka tujipatie changamoto. Je, kwa hilo ambalo unalolifanya mbingu inakutambua? Hiyo huduma ambayo wewe unaifanya, mimi ninaifanya, je, imefikia kile kiwango mbingu inatambua? Kwanza na Yeremia, kuna mambo mazuri yanajificha na Yeremia. Yeremia alikuwa ni nabii wa Mungu ambaye hakushabikiwa, hakupata sifa kutoka kwa Wayahudi. Kwa sababu gani? Yeremia hakuambia watu kile ambacho walitaka kusikia. Unajua, ukihubiri injili ambayo watu wanaipenda, injili hiyo inakuwa na ameni nyingi. Kumbuka wakati mwingine kwa nahubiri mahali gospel of prosperity, kuhubiria watu kwamba this is your season, God is about to bless you, you are almost receiving your breakthrough. Injili hizo kwa sababu zinakuwa na ameni kubwa, watu wanaenda nyumbani wakiwa wamefurahi, lakini wakiwa bado wako na vifungo. Lakini ni heri utoke katika nyumba ya Bwana kama umekuwa transformed. Yeremia kama nabii wa Mungu hakuambia watu kile ambacho walitaka kukisikia. Yeye anaambia watu exactly what God was saying. Na Yeremia alikuwa amezaliwa wakati ambapo Yuda, Yerusalemu ya Yuda ilikuwa inapitia kipindi kigumu cha giza la kiroho. Taifa la Yuda lilikuwa limejaa ufisadi. Makuhani walikuwa wameshawishika, wameingia katika njia za wanadamu. Viongozi wa kidini walikuwa wamekaidi na wamekuwa waasi. Manabii wa uongo wa kila aina na walio wengi walikuwa wameibuka katika nchi ya Yuda. Na hao manabii na makuhani waliokuwepo, badala ya kupinga na kukataa dhambi, hao manabii waliokuwepo wengi wao walikuwa wanahubiri amani, wanaambia watu wa Yerusalemu ya Yuda ya kwamba kila kitu kiko sawa, that we are fine, msiwe na wasiwasi, mko sawa. Mungu anasema ya kwamba mko sawa, you are okay, msiwe na wasiwasi. They were preaching peace. Ndiposa hapa hiyo Yeremia 6:14 Mungu mwenyewe ananena kupitia kwa mtumishi wake Yeremia ya kwamba hao makuhani wanahubiri amani, wameviponya vidonda vya watu wangu juu juu. Taifa Na ugonjwa. Lakini Yeremia akasimama kidete akawaambia, tubuni murudi katika toba ya Mungu. Anawaambia msipotubu Yerusalemu inaenda kuangamia. Msipotubu kanisa la Bwana linaenda kuharibiwa. Anawaambia msipotubu mtashikwa mateka na kupelekwa nchi za mbali. He was preaching exactly what God wanted. Na kwa sababu yeye hakutaka kujizolea sifa kwa wanadamu, hakutaka kujulikana, kupata sifa za ulimwengu huu, yeye alisimama katika kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili na msimamo huu wa Yeremia ukafanya Yeremia akakataliwa na Wayahudi, ukafanya Yeremia akadhihakiwa, ukafanya Yeremia akapigwa, ukafanya Yeremia akatupwa kwenye mashimo, ukafanya Yeremia akawekelewa mashtaka ambayo hajafanya. But then topic iko under witnessing. Witnessing, usisahau. Hawa manabii wa uongo wakati wa Yeremia walikuwa wanaambia watu kuhusu mambo ya ushindi, things to do with prosperity, things to do with peace and comfort. Ulipokuwa unawasikiliza manabii wa uongo waliokuwa wameinuka, wengi wao they sounded spiritual, they sounded convincing, they sounded encouraging, lakini walikosa kitu kimoja, walikuwa hawana mzigo wa utakatifu ndani yao. Lakini Yeremia the watchman anawaambia watu wa Yeremia wa Yerusalemu ya Yuda ya kwamba achaneni na dhambi, maana Yerusalemu iko karibu na kuangamizwa. Na shida hii bado tuko nayo hata siku ya leo. Wakristo wengi wanataka unabii ambao unalisha miili yao. Wakristo wengi wanataka unabii ambao unalisha miili yao. Wengi hawataki unabii ambao unasulubisha miili yao. Ukileta unabii ambao unasulubisha mwili wa Kristo wa Mkristo, hutaelewana na yeye. Ulete unabii wa kumfurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Lakini Yeremia alilitambua hili la kwamba inanipasa nikasimame katika kweli ya Mungu. Na kila unabii unaposoma Biblia yote, unabii wote ulikuwa unawaita watu katika kumrudia, hali ya kumrudia Bwana. Hata mimi na wewe inafaa tuwe makini sana. Mara nyingi unabii kama hauhusishi wewe kumrudia Mungu, unabii wa aina hiyo mara nyingi kuna shida. Throughout the scripture tunaona manabii wengi walipokuwa wanaongea neno la Mungu, watu walitetemeka, watu walitubu dhambi zao, watu waliacha kuabudu sanamu, ndio wakalirudia agano la Bwana. Yesu asifiwe. Praise God. Yeremia alifahamu ya kwamba unabii sio kitu cha kujizolea sifa, na hiyo kweli yake, baada ya ukaidi wa Yuda walijishuhudia wenyewe. Maana Yerusalemu ilianguka, kanisa la Bwana liliharibiwa na watu walishindwa.
Mateka na kupelekwa nchi za mbali. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, nataka kupatia changamoto kwako na kwangu. Tusitake kujulikana na wanadamu. Huduma zetu tusizifanye kiwango cha kujizolea sifa kwa wanadamu. Usifanye kitu ili ukatambulike na wanadamu. Bwana asifiwe. Focus, mbingu ikutambue. Jiulize mchana wa leo, tangu niokoke, tangu nianze kumtumikia Mungu, je, Mungu ashawahi tambua huduma yangu? Je, hii huduma nayoifanya imeweza kupenya hivyo viwango na kufikia Mungu, kiwango cha yeye kutambua huduma yangu? Ama tutafanya kwa sababu fulani alione? Bwana asifiwe. Praise God. Pengine kuna kitu ulikuwa unakifanya katika nyumba ya Mungu popote pale, katika huduma ukaacha kukifanya kwa sababu wewe unasema hakuna mtu ambaye nilitambua katika zile juhudi nilizokuwa nikizifanya. Mwanadamu anaweza asitambue juhudi zako. Mwanadamu anaweza kukosa kutambua huduma yako, lakini hilo halisikutishe. Hiyo si sehemu yako. The most important question you are supposed to ask yourself ni kwamba hii huduma ninayoifanya inagusa mbingu kiwango cha Mungu kuitambua ama kunitambua. Pengine ulikuwa unafanya usafi. Nakumbuka mama yetu Rose amefanya usafi sana hapa kanisani. Pengine ulikuwa unafanya usafi, nobody was appreciating you. Hakuna mtu aliyetambua efforts zako. Nakumbuka hata Mama Rose nilikuwa nakuja mazoezi ya vyombo hapa, naja nimechelewa, naja namuona yuko kwa mbali, na maybe sitamsalimia. Kama nilimappreciate pengine ni mara moja, maybe mara moja. Kuja tu naingia naenda, maybe sikumappreciate hata mara moja. Pole mama, nimekutumia kama mfano, lakini mfano mzuri. Sikumappreciate hata mara moja. Sasa swali ni je, huduma ambayo unaifanya watu wanaweza kosa kuitambua, wanaweza kosa kuiappreciate, they can overlook you. Lakini the most important question wewe ujiulize, hii huduma je, imefikia kile kiwango cha Mungu kuitambua, ama Mungu kutambua kwamba kuna mtumishi wangu hapa duniani? Wanadamu wanaweza wakakuvunja moyo. Unaweza ukafanya kitu ukasema kwamba leo nitapata likes over 1 million na ukapata 0 likes. Je, utaacha kufanya hiyo huduma? Wanadamu achana naye. Mwanadamu anaweza kukusifu, kumbe ni kejeli. Aweza kuambia leo umeweza leo. Leo umeweza leo. Ukipiga mgongo nasema ah. Eh? Aweza kuambia hiyo wigi hiyo umeweka iko smart. Imekutoa vizuri. Kipiga mgongo anaambia mwenzake, na nashukuru Mungu alituletea fani pale kanisani. Ungekuwa umekaa karibu na fulani wewe, ungetafuta mahali pa kuweka pua ukakosa. Hapa ametoka kumsifu kule na kuongelelea vibaya.
Yaani changamoto ambayo nakupatia siku ya leo kwamba usitegemee kutambulika na wanadamu. Wanadamu ni waongo. Ninaweza nikakusifu, kumbe ninajua ya kwamba hautamaliza miezi 3 utakuwa umeanguka. Usivunjike moyo. Wengine za Bwana anasema, Lumumba, wewe hujui wewe. Nimekuwa hapa miaka 10, jina langu hata halijawahi tajwa kwa madhabahu. Usivunjike moyo. Sio lazima upate sifa za wanadamu. Sio lazima utambulike na wanadamu. Wewe ng'ang'ana huduma yako itambulike mbinguni. Kila siku tamani kufanya zaidi. Usijione umefika katika huduma yoyote unayoifanya katika injili hii. Tamani kufanya zaidi. Umeimba vizuri, ongeza nguvu, imba vizuri zaidi. Alinipatia challenge. Anaambia unajua ni praise worship kule kwenu. Nikamwambia eh. Alinipatia challenge ambayo the praise and worshiper. Unajua the real praise huwa ni lazima at the end of praise utukufu wa Mungu ushuke. Niona nikasema kwamba ile level ambayo nimefika ninitie bidii. Kuna hiyo anga ambayo ni ngumu, lakini hiyo anga ndio inahitajika zaidi. Fanya vizuri zaidi. Kwa hivyo ni kuongeza bidii. Hii huduma Mungu akazidi kuitambua, ikapenye Mungu akaweza kuitambua zaidi. Praise ile ya kisawasawa, believe me, inawaongezea ushers kazi. Alini challenge mtumishi, anaambia ukihudumu katika sifa na ushers wakose kufanya kazi, basi kuna hapo ka level yako ni lazima ung'ang'ane ufike. Maanake ni lazima nguvu za Mungu zitashuka katika sifa, ni lazima nguvu za Mungu zitashuka, na zitakaposhuka ushers watasweat ile pale. That is the way. So nakwambia nini? Kwamba kila siku tamani kufanya zaidi na zaidi. Usione pengine hapa pengine nimetosheka, la hasha. Mungu anakuhitaji wewe, anahitaji mimi tukafanye zaidi katika huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja akasema, siku zote usijisifu na mbio, msifu naye mkimbiza. Kwamba chochote tunachokifanya tujue kwamba kuna mtu anakifanya bora zaidi. Hiyo inamaanisha nini? Ni kuongeza kila siku na pull up your socks. Na usishindane na mtu katika huduma. Huduma si ya kushindana. Pulling up your socks in a way that tunaomba Mungu akufikishe katika vile viwango, kile kiwango ambacho Mungu angependa ukatumike kwacho, sio unaomba na kutia bidii akufikishe katika hicho kiwango. Usitamani kuwa kama mtumishi fulani fulani, la hasha, ama mwimbaji fulani, la hasha, lakini ombi lako kuliwe ni Mungu akakufikishe katika kile kiwango ambacho angependa yeye mwenyewe ukatumike kwake. Nikimalizia kwa dakika kama 10, naona nimebaki nazo za huyu Stefano. Nimeongea kidogo, na usitegemee mhubiri kujua neno la Mungu. Utaishi, utaenda kwa Baba bila kujua mambo mengi. Hii inakupatia tu kama an open heart, an open mind. Utaenda kujisomea wewe mwenyewe zaidi. Soma, soma zaidi na zaidi, soma zaidi. Hakutaka kuenda katika njia za mwanadamu ili huduma yake ikaweze kutambulika katika ulimwengu huu. Yeye alisimama na ile kweli ya Mungu kama shahidi wa Kristo. Wacha tumwangalie Stefano naye tukimalizia.
Wale wajane na mayatima. Neno la Mungu linasema baada ya wale mitume kuamurisha ya kwamba wazee saba watafutwe ili wasimamie kazi ya kugawa chakula kwa wajane, Stefano alikuwa mmojawapo wa wale wazee saba waliochaguliwa, kwa sababu mitume walisema haina haja tukajihusishe na hayo, tuache kulihubiri neno la Mungu. Nyinyi jitafutieni watu, sisi tuendelee na kulihubiri neno la Mungu. So Stefano anachaguliwa, na Stefano ana hadithi kubwa tena nzuri. Stefano alipochaguliwa, neno la Mungu linasema ya kwamba Stefano alikuwa amejaa neema. Nasoma hiyo Acts yote 6:7 sababu hizo habari ya kwamba Stefano alikuwa amejaa neema, ya kwamba Stefano alikuwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, ya kwamba Stefano alikuwa amejaa imani, na ya kwamba Stefano alikuwa amejaa nguvu za Mungu. Karama hizi zote ambazo ziliachiliwa kwa maisha ya Stefano zilinipatia changamoto kubwa sana. Nikasema kama mtumishi wa Mungu, Bwana anaweza akaruhusu hizi karama zote ziwe juu yangu, shetani hataniweza.
Karatasi. No.
Imagine wewe ni mtumishi wa Mungu, na Biblia inasema ya kwamba
Ili tena pale msalaba
amejaa neema.
pale.
Yaani hiyo neema ya Mungu juu ya Stefano ilikuwa imejaa,
Kwenye Instagram 11.
ya kwamba amejaa nguvu za Mungu, na kupitia kwa Stefano watu walipona, mapepo yalitoka, kila kitu kilikuwa sawa. Huyu Stefano, neno la Mungu linatuambia kwa sababu yeye hakutaka human recognition, utambulisho wa mwanadamu, as a witness of Christ. Lengo lake lilikuwa ni kuhubiri habari za Mungu, naye Biblia inasema kwamba he boldly preached the word of God, ya kwamba alihubiri neno la Mungu kwa ujasiri mkubwa, akiambia watu ya kwamba Yesu ndiye Mesaya, akiambia watu uzuri wa mbingu, akiambia Yesu kwa ujasiri mkubwa uliojaa nguvu za Mungu na uliojaa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na habari hizi za Yesu hazikuwa nzuri masikioni pa Wayahudi, hazikuwa nzuri kwa utawala uliokuwepo wa Wayahudi. Wengine Biblia inasema wakamjaribu, lakini hawakumweza kwa sababu alikuwa amejaa pia hekima ya Mungu. Na walipoona kwamba huyu jamaa sio rahisi kumwangusha, maana ni shahidi aliyesimama katika kweli seasons and out of season. Walipomwona hawamuwezi, wakamwekelea mashtaka ambayo si yake. Tunamwona Stefano anatolewa nje ya mji wa Yerusalemu. Hiyo ina maana yake, tutajifundisha siku nyingine. Aliuawa nje ya Yerusalemu, akapigwa mawe hadi akafa. Na Biblia inamrekodi kwamba ndiye Mkristo wa kwanza kuuawa kwa sababu ya imani ndani ya Kristo. Stefano anauawa, amekuwa shahidi wa Mungu, amefanya kazi kubwa mpaka hiyo huduma yake imetambuliwa mbinguni. Mbingu imetakabali huduma ya Stefano. Leo hii Stefano amebandikiwa makosa na anauawa. Nataka hapo nisikie vizuri nikimalizia, kuna dakika 5 tu. Pata Picha mbingu inapotakabali huduma yako, mbingu inapo recognize whatever you are doing here on earth. Stefano ndio huyo anauawa. Biblia yote tunaposoma Agano Jipya tumezoea Biblia inatuambia kuhusu Yesu alipaa na akakaa katika kiti chake cha enzi mkono wa kuume wa Mungu. Hivyo ndivyo Biblia imetuzoesha. Hivyo ndivyo Biblia imetutrain. The Bible has trained us to expect that. Na hivyo tumeishi tukijua ya kwamba Yesu baada ya kazi yake alipaa mbinguni na kukaa mkono wa kuume wa Mungu. Leo hii Stefano anauawa, shahidi wa Kristo. And you know what happened? Alipokuwa anauawa, na Biblia haielezei sana kuhusu mawe. Mawe hayana maana bwana. Lakini Biblia, the Bible slows down, inatuonyesha ni kipi hicho ambacho Stefano alikiona wakati alipokuwa akipigwa mawe. Wakati alipokuwa akipigwa mawe, Stefano akasema, hiyo Acts 7:56, tazama ninaona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Tunaweza tukaichukulia kwa wepesi, lakini ni neno lingine zito na gumu sana kwa maisha ya Mkristo. Stefano ndio huyo anauawa, na maneno yale ambayo Stefano anayasema yanalingana na maneno ya Yesu aliyoyasema wakati Kristo alipokuwa anakata roho. Mikononi mwako naiweka roho yangu, uwasamehe makosa haya. Maneno hayo hayo yanasema na Stefano wakati anakata roho. Cha kwanza ni kiunganishi muhimu cha Stefano na Yesu. Halafu neno la Mungu linasema nini? Wakati Stefano anapigwa mawe, wakati Stefano anakata pumzi, Biblia inatuambia kwamba Stefano akasema, ninaona mbingu imefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Swali ambalo nataka nikakujibu mchana wa leo ni ya kwamba this is the only time Yesu alisimama katika kiti cha enzi. This is the only time recorded in the Bible Yesu anasimama katika kiti chake cha enzi. Wale ambao wameangalia mambo na standing ovation wanajua na ninachokiongelea nini. Wakati unapoona watu wanasimama kwa heshima yako, inamaanisha nini? The only kwa kiti chake cha enzi. Nasikia sina nguvu ya kukamilisha ujumbe huu. Kazi ambayo Stefano ameifanya, zaidi ya yote, Stefano amelihubiri neno la Mungu mpaka pumzi yake ya mwisho. Sio kazi rahisi.
Jambo hili liligusa mbingu, mbingu ikatambua huduma hii ya Stefano na ikajibu huduma hii na heshima hii ya Stefano kwa kusimama. Hebu jiulize wewe, nijiulize na mimi. Kuna watu wengi tumeanza nao mwaka huu, lakini siku ya leo hawapo. Wewe na mimi, Mungu ametupatia pumzi hii. Je, tumeitumia kwa kiwango gani hata mbingu i appreciate na i recognize our efforts that we are making in this ministry? Ninaweza kujisifu ya kwamba ninafanya vizuri, lakini je, nimefikia kiwango cha mbingu kutambua huduma yangu? Kwa macho haya ya kimwili ninaweza ona ninafanya vizuri, I may feel that I'm the best, lakini je, nimefikia threshold ya mbingu kutambua huduma yangu? Mbingu ilitambua huduma ya Stefano. Stefano anapewa a standing ovation. Kristo anasimama, the heavenly pattern breaks. Vile tumezoea mbingu, Kristo amekaa, hiyo pattern ilibadilika. Kristo akasimama kwa sababu shahidi wake mkubwa leo hii anaanguka. Enda tu mbele za Bwana. Utaniimbia wimbo wa "Unifinyange nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange." Wewe mwenyewe utajihoji katika moyo wako, mimi nina yangu, wewe una yako. Sasa inafaa ukajiulize, je, ninachokifanya kimefikia kiwango ambacho Mungu anaweza akatambua juhudi zangu, ama ni juhudi tu za kibinadamu? Maybe ninafanya nikajulikane na serikali, pengine unasema unafanya tu nikajulikane na mtaa. Lakini je, huduma zako unapojihoji katika moyo wako? Siku moja nilikuwa katika mazishi, kuna one of OGs alifariki.